الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، Tuendelea na silsila ya khutab katika kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na uhakika wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim, wa Hashim min Quraysh, wa Quraysh min al-Arab, wal Arab min walad Ismail ibn Ibrahim alayhim as-salatu wassalam. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza nasaba ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akaihifadhi kama alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia kwa Adam alayhi salatu wassalam mpaka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba iliyo safi kabisa. An Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل، واصطفى قريشا من كنانة، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم. رواه الإمام مسلم وغيره. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiweka wazi nasaba yake tukufu asema hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua Kinana katika watoto wa Ismail, kisha akawachagua Makuraish katika watoto wa Kinana, kisha kutokamana na Makuraish Allah subhanahu wa ta'ala akawachagua Banu Hashim, kisha akanichagua mimi kutokamana na Banu Hashim. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka katika nasaba iliyo bora kabisa, na hili ni mojawapo katika yale ambayo Herakl alimuuliza Abu Sufyan kabla ya kusilimu, nasaba yake ikoje? Faqala Abu Sufyan radhiyallahu anhu, innahu indana dhu nasab, hakika yeye hapa ni bado kabla ya kusilimu asema maneno haya, ni mwenye nasaba iliyo bora kabisa. Herakl akamwambia, nilikuuliza swali hilo lianna Allah subhanahu wa ta'ala yakhtar wa yastafi min al-anbiya, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwachagua katika mitume walio bora kabisa katika nasaba zao. Ibadallah, kwa nini tusimpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yeye ndiye mpole juu yetu, mwenye huruma, anayetutakia kila kheri, يقول الله سبحانه وتعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم, amewajieni nyinyi mtume wa Allah ambaye atokamana miongoni mwenu, mwamjua nasaba yake, ajulikana baba yake na mama yake alayhi salatu wassalam. Azizun alayhi ma anittum, ni uzito kwake yeye sana na husni mkubwa akiwaona umma wake wapata tabu katika jambo lolote, awatafutia wepesi umma wake. Tena harisun alaikum, anapupa juu yenu ili mupate kuongoka. Kila njia anayoweza kuifikisha hidayah kwa umma wake amejaribu.